Ni katika likizo fupi ambapo wanafunzi huwa katika athari ya kujihusisha na mambo ya kuwapotosha ikiwa hawataelekezwa vyema. Kutokana na baadhi ya wanajamii kuwa na uzoefu wa uhalifu, baadhi ya wanafunzi hujipata pabaya kwa kudanganywa na wahalifu kuingia katika vikundi vyao. Baadhi yao hujihusisha na madawa ya kulevya wakijifunza haya kutoka kwa marafiki wabaya.
Watoto tu generally, hata wasichana wanavuta bangi, wanajidunga ile masindano, wanakunywa ile tumbako, ile inaitwa kumbere, na hiyo inaleta madhara kwa kichwa yao. Ndio mnasikia watoto wengine mzazi akiwatunza, wengine wanachukua kamba wanajinyonga, wengine wanajitumbukiza kwa visima.
Miongoni mwa athari ambazo hukumba wanafunzi ni kutazama picha potovu ambazo huzipata kwa mitandao kutokana na wakati mwingi ambao wanafunzi hupata wakiwa likizoni.
Tuwachunge, wengi wanapenda kukaa kwa TV, kwa internet, wanaangalia mambo mengi ambayo sio ya their own age. Kama mtoto atachukua pia simu, uangalie anafikia wapi, umguide mtoto.
Mimi nataka kuwaambia wazazi wenzangu waangalie watoto sana sana wakati huu wa likizo, kwa maana siku hizi kuna mambo mbaya. Wanatembea wanakutana wengine ambayo hawaendi shule, wanaingia kwa mitandao, wanaonyeshwa mambo mbaya.
Wazazi wameombwa kuwa makini na mambo ambayo watoto wao hujihusisha nayo ikiwemo mitandaoni, kuchunguza marafiki wao na pia wakaombwa kujukumika kwa kutenga wakati wa kuzungumza na watoto wao na kuwaelekeza ifaavyo pamoja na kuwapa majukumu nyumbani.
Watunze watoto wao kutokana na kwenda nje kwa masoko.
Tuhimize watoto wetu pia kwenda kwa kanisa, maana mashauri ya kiroho itawasaidia sana kukua.
Magdalene Munyambo, makala ya elimu na Undugu.